Masuala ambayo yamekuwa yakijadiliwa pale katika zile juhudi za kuimarisha nafasi ya vijana katika jamii, na si hapa Kenya tu bali barani Afrika. Maanake ni kongamano ambalo limewaleta pamoja wajumbe kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika, likiwa ni kongamano la sita ambalo limeandaliwa humu nchini. Na basi mtazamaji, mitandao yetu ya kijamii pale kwenye mtandao wa X utatupata at KBC Channel 1, at Nancy Okware, na leo hii anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Ann Wangechi. Na mtazamaji, kwenye studio ili kuzungumzia hayo niko naye Bwana Edwin Wanyonyi ambaye ni mchanganuzi. Karibu sana Edwin kwenye studio zetu, na pengine tu tuanze kwa kujadili swala la uchumi kwanza, kisha tuangazie nafasi ya vijana katika ujenzi wa taifa hili. Unahisi ya kwamba ni wapi ambapo tunakosea katika taifa hili ama ni wapi ambapo tunastahili kuimarisha zaidi ili kuhakikisha kwamba uchumi wetu unazidi kuelekea ama kuendelea katika mwelekeo unaostahili?
Asante sana Nancy, nashukuru sana kwa kuweza kupewa fursa hii kuja kuongea katika televisheni yetu ya kitaifa. Anasema mambo ya uchumi ni swala ambalo ni swala Wakenya wote wanaliongelea mitaani, maofisini, pale pote. Na jambo la uchumi sio jambo la mtu mmoja, it is a collective responsibility ya Wakenya wote kuweza kuchangia na kuweza kusaidia kusuluhisha mambo ya uchumi. Kwa saizi ukiingia katika mitandao unaona kila mtu anaongea kuhusu mambo ya unga umepanda, mambo ya gharama ya maisha imepanda. Gharama ya maisha kupanda ni kila mahali nchini, kote duniani, sio nchini Kenya peke yake. Lakini Kenya, mbona watu wanahisi kwamba gharama ya maisha iko juu kwao? Ni kwa sababu katika wakati wa kampeni serikali iliweza kuweka mikakati ikaonyeshana manifesto yake, na hiyo manifesto Mkenya bado anaishikilia karibu. Ikiwa kama itakuwa implemented to the fullest, to the latest, then utaona kwamba the Kenyan man atakuwa na huru, will be at peace na uchumi wa Kenya. Kwa nini? Tuliweza kumwambia tutafanya hii, tutafanya hii, tutafanya lile, na wengi kwa macho wanaona halijafanyika. So ukiingia kwenye mitandao utaona it is being hyped, lakini ukweli wa mambo kwamba leo serikali ikiondokea ikasimama ikasema kwamba sisi kama nchi ya Kenya tuko katika hii nafasi sasa kama nchi, niko na uhakika Mkenya ataweza kuelewa, na sio mambo tu ya unga na sukari. Nitakana sasa tukue na miundo msingi ambayo tutazalishaje vyakula kwa nchi, ndiposa mtu asionekane kwamba sina cha kukula, lakini akiingia kwenye shamba kuna chakula. Sasa hiyo itaingia katika mawaziri. Mawaziri, umepewa ministry fulani, ni kitu gani ambacho unafanya wewe kama waziri ndiposa Mkenya wa chini aweze kukuweza kukuhisi kile ambacho unafanya? Nikiingia katika Ministry ya Agriculture, mbona tuweze kununua mahindi kutoka ng'ambo? Let us invest that money that we are buying from outside, tuweze kuinvest katika agriculture so that hawa wananchi wa Kenya waweze kuweza kuproduce katika mashamba yao. Mtu akishaweza kutoa kuharvest mahindi katika shamba lake, hamna siku ambayo utapata huyo mtu akipiga kelele kwamba mimi niko na njaa, maisha iko juu. Ukipata kule kampuni zenye zinatoa zinashaga sukari, kama leo tuweza kuinvest katika hizo kampuni vizuri, kwa hakika hawa watu wangekuwa na hela mifukoni mwao, na hamna siku ambayo utasikiza mtu anaanza kupiga kelele kwa sababu maisha iko juu, na ila hali ako na hela katika mfuko. So hapo ndipo tuko na issues ambapo tuliweza kuongea sana wakati wa kampeni, lakini wakati wa kutimiza ahadi imekuwa ni shida. Sasa hiyo ndio leo shida kubwa, hata sio hiyo mambo ya ukisikia sijui uchumi uchumi, hapana. Rais aweze kudust manifesto na aweze kusimama na aseme Wakenya ndio hii mimi naendelea nayo.
Naam.
Tukiendelea tu kuzungumza kuhusiana, manake tumeanzia hapo kwa masuala ya uchumi, kisha tuingie kwenye yale ambayo yanawaathiri vijana, manake wengi ambao wamekuwa wanasoma wanamaliza shule, lakini unapata ya kwamba mtu hana ajira, na kuna huu wito ambao umetolewa mara kwa mara ya kwamba vijana wazidi kukumbatia ubunifu, na kongamano hili la Youth Connect ambalo linaendelea pale KICC siku ya Jumamosi alipokuwa alilifungua rasmi, rais alisema kwamba vijana wazidi kuweka ule uvumbuzi na pia kujiajiri, na ya kwamba serikali itatoa mazingira ya kutosha. Hatua ya kwanza inafaa kuwa ni ipi?
Kwangu kama Edwin ndaongea hivi, katika nchi ambazo zimeendelea, cha muhimu cha msingi ambacho waliweza kuweka mikakati correct ilikuwa ni ubunifu, na vijana wetu saizi wako na nafasi ambayo they can innovate because of the internet and the environment the way it is, inawapatia fursa wao kuweza ku innovate, kubuni vitu. Tusibuni tu miondoko, tuweze kubuni mambo ya ukulima, tuweze kubuni mambo ya elimu. Tusiwe tu tukibuni venye tutapokea hela, lakini sio venye tutaweza kutengeneza hela. Wengi wetu hapa nchini wako tu kwenye mitandao kutengeneza hela, but hawako kwenye mitandao kutoa njia mbadala ambayo itawezesha hata yule Mkenya ambaye yuko kule chini kutengeneza hela kupitia zile apps ambazo wamebuni. So we have to think outside the box. Sisi kama watu vijana wa Kenya lazima wafikirie nje kidogo. Tusifikirie tu mambo ya kwenda kudance TikTok, mambo ya YouTube, hapana. Tufikirie tukiingia kwenye mtandao, ile content ambayo unaweka kwenye mtandao itasaidiaje mkulima? Ile content ambayo unaweka kwenye mtandao itasaidiaje mwanafunzi shuleni ama mwalimu darasani kula akifunza? So ukipata, if you are investing so much into youths na waweze kukuja na apps ambazo zitasaidia in running the economy, it is better. And na mimi nasema hivi, wacha vijana waweze kubuni, lakini wakibuni vile vitu ambazo wanatumia viwe ni vitu ambavyo vya kusaidia nchi.
Na ni nini unahisi ya kwamba pengo liko wapi? Manake vijana wa humu nchini ni wabunifu, hata wale ambao wanatumia ile mitandao kama vile TikTok, unapata ya kwamba mtu anapata fedha fulani kwa kuonyesha watu maonyesho fulani. Na pia pale KICC nilikuwa hapo siku ya Jumamosi, na unapata kuna wavumbuzi ambao wameweka maonyesho mbalimbali, na kuna mmoja ambaye alikuwa amevumbua gesi ambayo inatumia kawi safi, kumaanisha ya kwamba watu wako na yale maono, lakini ni kipi ambacho wanakosa ya kwamba wamevumbua mambo ambayo ni mazuri lakini hawasongi mbele?
Katika Ministry ya Youth and Sports tuko na Waziri Ababu Namwamba, na waziri amejaribu, umeona kuna ameweza kukuja na Talanta Hela, Talanta Hela.
Talanta Hela, naam, naam.
Bunge letu ningeomba liweze kukuja na mjadala ambao ungeweza to include the youths and it be made law that anything that the youths are doing, it is anchored in the law, so that yeye akitokea na ubunifu fulani ni kitu ambacho yeye hataweza kukaa nacho, kitaweza kutokea iwe kama ni it is like part and parcel of the government. Na katika wizara ya youths hapo sasa ndivyo wangeweza kubuniwa, wangeweza to be located na waweze kuwa incorporated, that any idea that you have, it has to come through there so that you showcase mambo yako pale, na akisha if it is well digested then it is absorbed. Na kwa katika ministry ya youth wakiweza kuchukua huo ubunifu, watakuwa wanasaidia our youths and then they pay them their royalties. It is better that way.
Zungumza tu na vijana kuhusu umuhimu wa kujiajiri. Manake rais pia wakati huo hilo kongamano alizungumza kuhusiana na Watu waondoke katika ile dhana ya kwamba unasoma uajiriwe mahali fulani, kuna yule mkubwa ambaye yuko pale kwenye ofisi anakuambia ufanye hivi, lakini watu angalau waanze kukumbatia hayo. Zungumza tunao kuhusiana na hilo, lakini pia pengine watauliza ukosefu wa fedha, manake hiyo ndio huwa changamoto kuu kwa wale ambao wana mambo ambayo wangependa kuanzisha, lakini kuna kuwa ya kwamba kupata zile fedha na mazingira bora ni changamoto.
Miaka ya 80, miaka ya 90 tuliweza kuona kwamba serikali ilikuwa ina encourage watu waweze kuandikwa kwenye serikalini, lakini imekuja imefika wakati the 21st century, mambo ni tofauti kabisa. Saizi tuko na mitandao ya internet, na hii mitandao inakusaidia wewe mwenyewe kuweza kuwa mbunifu na kuweza kufanya vitu vyako wewe mwenyewe na uweze ku reach out to the market outside. Na wewe kama youth ukingojea kazi ya ofisi, ofisi Kenya ziko chache na tuko wengi ambao tumetoka venye vyuo vikuu na vyuo vingine, wote hawawezi kuwa accommodated in one office. So it is now the education sector to come up with a way ambapo hawa watu wakiwa kwenye darasa waweze kuwaeleza kwamba sio tu ukitoka kwenye hili darasa unaenda kuandikwa mahali kama KBC ama wapi pale. Come up with a way where ambapo you partner with KBC. You partner with KBC instead of them employing you, wewe una partner, unakuwa mmoja wao, so that usikuwe tu unangojea kazi. Kazi zipo lakini hazitoshi kwa Kenya wote. So tuwe innovative in a way, usiseme mambo ni changamoto ni hela. That's why tumesema tukianza mazungumzo yetu tuwe na mbinu ya kutafuta njia ya kutengeneza hela zikiingia kwetu, sio tu kutengeneza hela kupokea. Wewe ukiwa kama umebuni app fulani ambayo inaingiza hela, believe me or not, hakutakuwa na issue ya baadaye ukikosa pesa. Ukiwa na hii simu, simu yako iko na internet, you have all the social apps. Siku hizi unaona watu wanauza viatu, wanauza nguo kwenye mitandao, kwenye Facebook, wapi, wako na channel zao. Unataka kusema utahitaji hela ngapi ndivyo uweze kuuza nguo? Ingia pale Gikomba, chukua picha za mitumba, post kwenye mtandao. The moment Nancy akishapenda nguo yako atakwambia ni hela ngapi. So hapo utahitaji pesa ngapi? So ni wewe mwenyewe uwe mbunifu, ni wewe mwenyewe ujue nitatengenezaje hela bila kuwa na hela mfukoni. I will use an example. Mimi mwenyewe mwaka wa 2018 niliingia Gikomba na sikuwa hata na hela, nikaenda nikachukua picha mbili tatu za bale za mitumba nikapost, na mtu mwenye alininunulia alikuwa Kisumu wa kwanza, mimi simjui, hanijui. So wewe kama youth, utilize your gadget in a more profitable way other than just social, kwa sababu wengi wataingia pale apost picha yake aonekane ako mrembo, ako smart, ama apost video yake akidance ako smart, lakini it is not earning you direct money at the moment. You are not connecting. Kama ungeweza kupost pale, tuseme idea yako, naambia mimi niko nafanya kitu fulani na mimi labda niko na hitaji ya kile kitu, nitakuuliza hiki kitu tunaingia haje tufanye kazi na wewe? Now you see we are connecting, but now ukipost pale you are just dancing. Mimi sipendi mtu ambaye labda sipendi hizo, how will I connect with you? So naona youth should now come away from the entertainment sector. It is not coming out per se.
Manake pia hiyo ni sekta ambayo kuna mtu ambaye ataona mtu akidensi pale ama akiimba kisha anapata zile views ambazo pia anapata malipo kutoka pale.
Yes. Yes. Now we should now, it is a good way. But we are making Kenyans more lazy kwa sababu yes, they are thinking, yeah, akidansi tu amepata hela, lakini nitakana sasa tuweze kuambia how is your dancing helping mkulima kule nyumbani?
Wengi watasema ya kwamba kilimo tu si sekta ambayo manake vijana wa sasa wanatumia ile talanta. Unapata mtu talanta yake ni kuimba na anaitumia kuonyesha kule nje.
Yes.
Hivyo basi hiyo ni mjadala ambao nafikiri tusalie hapo 50-50 na tuzungumze kuhusu vijana na Uwezo wao wa kuzungumza. Utapata mtu ako na uvumbuzi mzuri ako nao pale, lakini ameweka tu nyumbani, hajaenda pale nje kueleza na pengine kutafuta washirika ambao wanaweza kumsaidia kuimarisha.
Yes.
Tuzungumze tu kuhusiana na hilo, jinsi ambavyo kijana anaweza kupata ule uwezo wa kujieleza vyema na hata ile kunetwork. Manake leo hii wako pale KICC kwa lile kongamano, wanakutana na watu kutoka maeneo mbalimbali barani Afrika.
Cha kwanza Nancy, wewe leo ukiketi kwenye nyumba lako useme sitoki, siendi kazini, believe me or not, hapa mkubwa ataandika barua ama akupigia simu, iko shida gani? So cha muhimu ni wewe mwenyewe kutoka, jielewe kwanza, wewe mwenyewe utoke, be the first person, you are the first responsibility of your own. Ukianza kuongea na mwenzako pale, ndivyo atakujua uko na hitaji na nini. Lakini ukiwa hauongei, ukiwa hautoki, those four corners of your bedroom, will they talk to you? Haitaweza. Toka nje, socialize with people, sell out your ideas through talking, sell out your ideas kwa watu ambao unaelewa, ambao unaamini. From there you will grow. Lakini wewe ukisema tu acha tu nikae ninyamazie, that idea is as good as dead.
Kweli kabisa. Mtazamaji, huyo ni Edwin Wanyonyi ambaye ni mchanganuzi. Tunaangazia tu kuhusiana na lile kongamano la Youth Connect Africa Summit ambalo linaendelea pale KICC na jinsi ambavyo vijana wanaweza kunufaika kutokana na lile kongamano, na hivyo basi ningependa tuelekee pale tusikize kinachoendelea, ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua analifunga rasmi leo hii.